Wengine wenu hapa msingekuwepo hapa na miwani yenu kama sikuwa nimewalea huku mlikokuwa. Nilizungumza kwamba hatuwezi kuishi kwa maelekezo. Hatuwezi kuishi kwa maelekezo. Na Rais Samia juzi kwenye ule tarehe 2 mwezi wa pili alituelekeza. Nilizungumza kwamba hatuwezi kuishi kwa maelekezo. Hatuwezi kuishi kwa maelekezo. Sisi ni binadamu, tuna akili kuliko wanyama. Tunatambua wajibu wetu na tunapaswa kujua kwamba ili kama binadamu tuweze kuendelea kimwili, kiroho na kiakili, inapaswa tufanye nini na kuchukua hatua. Lakini zaidi kwamba sisi ni binadamu, tuna akili, sisi ni viongozi, tena viongozi wenye dhamana kubwa ambao tunapaswa tuigwe katika taifa hili. Hatuwezi sisi kuishi kwa maelekezo. Sasa maelekezo yatatuharibu, yataharibu mahusiano tulionayo. Kwa sababu maelekezo yana tabia kuwa na ufuatiliaji. Maana maelekezo yanakuja na sanctions. Hatutaki kuharibu mahusiano hayo. Kila mmoja awajibike ipasavyo. Kwa hiyo na hii akili ya kwamba tunazungumza hapa, watu wanaohusika kutekeleza hawatekelezi, wanasubiri kikao kingine, hatutakuwa na utamaduni wa aina hiyo. Mimi nimeshasema mahakama inapaswa iwe ya mfano. Mahakama ndio kimbilio ya kila mtu. Hata mimi nikifanya kosa, mkitaka kunishtaki, mtanileta tu hapa mahakamani. Hapa hapa mahakamani. Sisi wenyewe lazima tuwe mfano. Na mafanikio kama yote lazima yawe yamechangiwa na kila mmoja wetu, ana sehemu ya kutekeleza. Hayawezi kuwa ni ya kwa ajili ya msukumo kutoka kwa mtu mmoja. Kwa hivi ninapoungana na Mheshimiwa Jaji Kiongozi, kulikapo hapo ni hiko kitu ambacho amekiona kama ni one of areas of improvement. Wakati akirecognize mchango wa Mheshimiwa Jaji Mugeta kwenye hili, mimi nadhani hii iwe ni funzo kwetu sisi wote. Mimi maisha ya kuwajibishana sio tamaduni wangu mimi, kwa sababu mimi nataka watu waelewe, na ninyi viongozi ni watu wazima. Sisi kwa umri wetu kama huu sasa tunabaki ni viongozi, tunabaki kuwa walezi. Na wengine tumelea watu wengi sasa naona ni viongozi katika taifa hili kila sehemu. Sasa yule ambaye atafikiri kwamba kwa kuwa kiongozi yeye ana impunity, nadhani atakuwa anakosea tu, ni kutokuelewa. Kwa hiyo tunataka mafanikio ambayo yanakuwa generated na kila mmoja wetu kwenye muhimili huu au kwenye taasisi hii ana mchango. Tusiishi maelekezo kwa maelekezo, maelekezo sijui yanatoka wapi. Tumewaalika management kwenye mkutano huu. Pamoja na mengine tutataka watupatie kilichotekelezwa katika yale tuliyoazimia wakati. Tusipofanya hivi, watu wengine watajitokeza kuziba lile pengo na tutaanza kulalamika kwamba tunaingiliwa. Na kweli watakuwa wakifanya hivyo watakuwa wanatuingilia, lakini ni kama sisi tutakuwa tumekaribisha na kukondoni hiyo hali, kitu ambacho sisi hatutaki. Hatutaki kwa sababu ukisoma ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, hiyo ndio inayozungumzia utawala wa sheria. Kwa hiyo hili mlifanye kwa heshima, kwa nidhamu, kwa hekima na kwa nidhamu inayotakiwa ili kuwalea hawa watakao wanaoonekana kuwa na propensity za kukiuka maadili ya utumishi wa mahakama. Pale tutakapolazimika kuwajibisha, tutawajibisha, na pengine hata kwa kuwapeleka mahakamani. It will be on a case by case basis, sio kwa namna yote unafanya hivyo. Alafu nilishasema kwenye mkutano wa mahakimu no wasajili tarehe 22 Disemba mwaka 2025, kama kuna udhaifu kwenye mahakama za mwanzo, Au mahakama za wilaya. Changamoto ipo kwa moja, wasajili, lakini cha pili, mahakimu wafawidhi ngazi za wilaya hawajatekeleza wajibu wao kwa ufanisi ipasavyo. Pengine hawawakagui au wanapokagua kuna patronage huko, kuna urafiki. Na nilikuwa namueleza msajili juzi, nilikuwa nafikiria kuna idara hapa inaitwa sijui ukaguzi na vitu gani, wanafanyaga vitu gani, kwamba hii idara labda it is high time to you, kwa sababu when you have, una mahakama kuu kila mkoa, una mahakama ya wilaya kila mkoa, una mahakama ya mkoa kila mkoa, hawa wanakuja kukagua vitu gani? Kwa nini wasifanye kile kitu wale walioko kule mikoani? Maana yake ni kwamba hawafanyi kazi tu. Sasa hivi huo utaratibu wa hizo idara ulikuwa na maana sana wakati ambapo mahakama haikuwepo kila sehemu. Lazima utume watu sasa kutoka makao makuu kwenda huko Musoma mnakocheka huko, kwenda sijui na Kigoma na Bukoba, nadhani hakukuwa na mahakama hayo maeneo. Lakini sasa tuna mahakama kuu pale nani Bukoba. Una mahakama nyingine wanaita hakimu mkazi hata waitaki. Alafu una mahakama ya wilaya. Na tumeweka mfumo, una jaji mfawizi pale down to earth, I mean, unaanza pale chini mahakama kuu ya mkoa, unaenda mahakama ya no, mahakama kuu sio ya mkoa, endeni unaenda mahakama hiyo ya mkoa kama itakuwepo, anyway, ya hakimu mkazi, ya mahakama ya wilaya. Hawa wanafanya nini? Hiyo mifumo mingine inatufanya hata tusiwajibike kutekeleza. Wanasema nasubiri watu kutoka Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam nao, Dar es Salaam siku hizi Dodoma, nao wanataka posho. Ninyi kwa nini hamjaenda? Posho. How can we mitigate this issue of allowances? Why can't we engage and deploy those persons around there? That is the judiciary at the level, particularly that level, to do this successfully. That is a changamoto I have posed before you. It's just a challenge I have posed before you. You can consider it or not. Mimi nataka idara tulizonazo ziwe na maana, zifanye. Na hii swala la nidhamu na usimamizi wa nidhamu na maadili yetu linahitaji ujasiri, uadilifu mkubwa na dhamira ya ndani ili kulisimamia. Hii mambo ya oga oga hii na nini sijui mnatoaga wapi? Yaani wewe jaji unakaa hapo na hukumu mtu afe mpaka kunyongwa. Inapofikia hatua kutaka kumshauri tu mtu kwamba bwana, you are misbehaving, don't behave like that way. Behave according to ethics and so forth. Behave, just behave according to the laws. Wewe unaogopa nini? Kuna uhusiano gani kati yenu ninyi wawili? Jaji, hakimu, msajili na vitu gani? What the relationship between you? So much that ushindwe hata kumwajibisha. Alafu wewe mwepesi wa kutamka adhabu ya kifo mpaka kufa kwa mtu mwingine na kumhukumu miaka sijui 25 jela na sijui na adhabu na hasa watu wanaotoka kule. Ninyi mnawafahamu, basi mwahurumie tu. Sasa inapofikia hatua ya yani hata kumshauri tu, kumuita kumshauri, sio kwamba sasa bwana tunakufukuza kazi, kwa sababu kuna utaratibu hata wa kuwajibishana. Nimesema several times kwamba sisi viongozi ni walezi, ni wazazi. Mimi sihitaji kujitangaza watu kutambua kwamba mimi ni mlezi na wala mimi ni mzazi. Wengine wenu hapa msingekuwepo hapa na miwani yenu kama sikuwa ni malea huko mlikokuwa. Mbona mnawacheka jamani hawa? Sasa ni kazi ya ulezi jamani, ni kuwafunda. Sometimes sio lazima utumie adhabu katika utumishi huu. Mimi nimekaa kwenye utumishi huu wa umma, naona ile mentoring ya muhimu sana. Namshukuru hata jaji mkuu aliyepita alitambua uwezo wangu wa kuwa mlezi, akaniteua kwenye ile kamati ya kuwa walezi wa viongozi wengine kuandaa, na muda mfupi sana wale jamaa wakawa wameteuliwa kuwa viongozi. Na wengine nawaonaga hapa wanavaa na miwani, siku hizi wananiangalia hivi kama wanijui. Sasa sisi viongozi jamani ni walezi. Tuishi tukiweka mahusiano mazuri na wale watu, ndipo tutakapoweza kuwamenta, kuwasaidia na kugundua madhaifu yao.
Tusijitenge sana na hao watu tunaofanya nao kazi. Wewe utamjuaje kwamba huyu strengths zake ni zipi na weakness yake ni ipi kama hamjengi mahusiano ya karibu? Ndipo utakapojua tu. Kwa hiyo tuwalee hawa vijana kwa maana ya malezi bora ya kuwa mentor, kuwa kwenye maeneo ambayo wanavyopaswa waishi. Kuna mahakama moja kwao, mheshimiwa mmoja na mhifadhi kwa manufaa ya umma hapa, yaani yeye alifikia hatua mahakama ya mwanzo mpaka anatunga muhtasari wake, anasikiliza mafaili ambayo haandiki hata rekodi, watu wanafungwa gerezani. Vitu vingine hivi, halafu wakubwa wao wako pale. Sasa lingine ambao ndugu zangu naomba kuwashirikisha, tusiposimamia eneo hili kwa umakini, hili eneo la maadili, mabadiliko tunayokusudia kuyafanya na mapendekezo yake yanaweza kutafasiriwa kuwa yalilenga kufichiana madhaifu yetu na si vinginevyo. Na Rais Samia juzi kwenye ule tarehe 2 mwezi wa pili alituelekeza wala hata tusitumie vibaya uhuru wetu wa mahakama kufichiana, kwa kichaka cha kufichiana uzembe na udhaifu na rushwa na vitu vya aina hiyo. That is it. Na sisi lazima tuishi ukweli mahakamani. Mahakamani wewe utakuwaje jaji, hakimu ndani? You cannot afford kuwa mwongo, kwa sababu wewe unaishi ukweli, ukweli wa katiba na sheria za nchi. Na alafu isitoshe tumekula viapo, Mungu atusaidie. Niwaambia mahakimu juzi kwamba sikilizeni, ninyi hamkuapa kwangu, ninyi mlikuwa mnaapa mbele ya Mungu ambaye haonekani pale, lakini yupo anawashuhudia. Na hamkusema kwamba Mheshimiwa Jaji Mkuu tusaidie. Mlisema kila hii hapa alisema Mwenyezi Mungu nisaidie. Tusimfanye Mungu na hatupaswi kumchukulia Mungu kuwa poa. Ni wewe kumsikiliza na kumwona mtendaji mkuu huyu Profesa Ole Gabriel akifundisha kanisani. Kule kanisani kwao kuna amri ya pili inatoka kwenye kile kitabu cha Kutoka sura 20. Inaeleza zile amri za Mwenyezi Mungu. Anasema usilitaje bure jina la Mungu wako. Sasa haiwezekani suna unasema Mwenyezi Mungu nisaidie. Yaani tumefanya Mungu kuwa poa. Tunamchukulia poa. Yaani sijui vitu vya wapi hivi. Tusimchukulie Mungu poa. Huwezi ukainvoke jina lake alafu baada hapa ikawa business as usual. You are courting disaster and a curse on yourself and your posterity. We Mheshimiwa Salma, nimekuwa mkali sana au namna gani? But that is the case. Kwa sababu Mungu alishasema usitaje bure jina Bwana Mungu wako. Kuna watu wa Musoma wale sitasema mambo yao. Kuna wengine wanamwabudu yule nyoka anaitwa Chatu. Kama wako hapa wanajitambua, ndio Mungu wao huko huko Musoma huko. Yaani wanawake wakikutana na yule nyoka, na hasa kama wananyonyesha au ni wajawazito, akirudi nyumbani hawezi kusema kwamba nimekutana na nyoka anaitwa Chatu. Atasema naona Dr. Mtulia anafahamu. Atasema nimekutana na la porini. Ile lugha ya jamaa anasema sitasema, nadhani hiyo lugha sifahamu vizuri. Sasa yani hata kujitamka tu ile nyoka yule hatamki jina lake. Kumbe nadhani huyu Mheshimiwa Mtulia tumpigie makofi kwa maana kwamba kumbe akikaa kule anaelewaga na mila na desturi za watu. Waheshimiwa, sisi ni viongozi na washauri, tunapoenda kutumika maeneo mbalimbali, tunaotumika Iringa, tunaotumika Musoma, tunaotumika Mtwara, Tanga, Mbeya, hata Kigoma na Kigoma, tujitahidi kuelewa mila na desturi za watu wale.